Karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania, ikiwa ni Ijumaa tulivu ya tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2024, na hii ni Soma Magazeti ya BMTV Tanzania. Magazeti tuliyonayo asubuhi ya leo ni pamoja na gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanasport ambazo ni habari za michezo, gazeti la Wamachinga, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Zanzibar Leo. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Mwananchi ukurasa wa mbele limeandika Mbowe ataka tume kuchunguza utekaji. Ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe. Ipo habari pia inasema korti yazuia kuwataja mashahidi. Ni kuhusu kesi gani? Chukua gazeti la Mwananchi usome kiundani zaidi. Ipo habari pia imeandikwa Othman, mabadiliko yafanyike jeshi la polisi. Ni taarifa iliyojitokeza kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele limeandika Dr. Mpango, uwekezaji sekta ya umwagiliaji nchini kuwa historia. Hili ni gazeti la Wamachinga limeandika katika ukurasa wa mbele. Lakini ipo habari pia inasema Tanzania bado tuna fursa ya utalii, Majaliwa. Huyu ni waziri mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Na hili ni gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele limeandika Tanzania bado kuna fursa nyingi za utalii, Majaliwa. Hii ni habari iliyojitokeza tena kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini ipo taarifa pia inayosema TCRA yatoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi walioletea Tanzania medali. Ni wale washindi wa hisabati. Walioshinda hisabati, mashindano ya hisabati barani Afrika, wana mahesabu hao. Na hili ni gazeti la Mwanahabari katika ukurasa wa mbele. Lakini ipo habari pia imeandikwa viwanda visivyofanya kazi Tanga kutafutiwa dawa. Hili ni gazeti la Mwanahabari. Gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele limeandika Chadema ya mshauri Rais Samia sakata la Ngorongoro. Hili ni gazeti la Majira. Lakini ipo habari pia iliyoandika Dr. Mpango, uwekezaji sekta ya umwagiliaji kuandika historia. Ni habari pia iliyojitokeza kwenye gazeti la Majira. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika ukurasa wa mbele, Dr. Mwinyi, serikali itadhamini wanafunzi 60 elimu ya juu. Pichani anaonekana ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na hili ni gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wake wa mbele. Na mtazamaji, hivyo ndivyo magazeti ya leo yameandika katika ukurasa wa mbele. Tutakaporejea basi tutazitazama zile habari kurasa za nyuma zilivyoandika kuhusu michezo na burudani. Hii ni Soma Magazeti ya BMTV Tanzania. Gazeti la Mwanasport ukurasa wake wa mbele limeandika Awesu atoa msimamo Simba afungukia bao la Tabora United. Awesu atoa msimamo Simba afungukia bao la Tabora United, lile bao alilolifunga Awesu Awesu. Lakini pia ipo taarifa iliyoandika Nabi kasema Yanga hii nusu fainali. Pichani anaonekana kocha wa zamani wa Young Africans ambaye sasa anainoa Kaizer Chiefs ya South Africa, ya Afrika Kusini, Nasreddine Nabi ati anasema Yanga hii nusu fainali. Pichani anaonekana Nabi namna hii, na hili ni gazeti la Mwana Sports ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa nyuma habari za kimichezo limeandika ifuatavyo: Engineer Hersi Mzize yupo sana Yanga. Hii ni habari iliyojitokeza kwenye gazeti la Wamachinga ukurasa wa nyuma. Pichani ni anaonekana Clement Mzize, mchezaji mshambulizi wa Young Africans. Habari nyingine pia kwenye gazeti la Wamachinga limeandika Kamwe aingia mkataba na serikali. Mkataba gani? Ingia usome. Pichani anaonekana Ali Kamwe akiwa anapokea moja ya mkataba aliyoingia inatajwa na serikali. Lakini ipo habari pia imeandikwa Hamza ni mtu na nusu, Ahmed amesema hivyo. Hili ni gazeti la Wamachinga, habari za michezo. Gazeti la Mwanahabari habari za michezo limeandika Simba Queens kuisaka fainali leo. Wanaonekana pichani ni wachezaji wa Simba Sports Club upande wa wanawake, Simba Queens wakishangilia ushindi katika moja ya mechi waliweza kushinda. Na hili ni gazeti la Mwanahabari ukurasa wake wa nyuma, habari ya kimichezo. Gazeti la Majira, ukurasa wake wa nyuma, habari ya kimichezo imeandika Rais Samia kuziinua kiuchumi Simba na Yanga. Rais Samia kuziinua kiuchumi Simba na Yanga ni lile tamko la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu, mama yetu, alivyosema, ameahidi kwamba anazitafutia ufadhili Simba na Yanga. Hili ni gazeti la Majira ukurasa wa nyuma, habari ya kimichezo. Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma, habari ya michezo imeandikwa Dr. Samia aweka jiwe la msingi Suluhu Academy Kizimkazi. Dr. Samia aweka jiwe la msingi Suluhu Academy Kizimkazi. Hili ni gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wake wa nyuma, habari ya kimichezo. Ipo habari pia imeandikwa kocha APR adhamiria kuifunga Azam FC. Kocha APR adhamiria kuifunga Azam FC. Hili ni Zanzibar Leo ukurasa wake wa nyuma. Mtazamaji wetu, asante kuendelea kutufuatilia. Hii ilikuwa ni Soma Magazeti ya BMTV Tanzania. Tumekusomea magazeti, habari katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma ambazo ni mahsusi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Hii ni Soma Magazeti ya BMTV Tanzania. Mimi ni Peter Luse.